Watazamaji, majaji wanaendelea kutoa maamuzi kuhusiana na impeachment ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa watazamaji wangu, imekuja kubainika ya kwamba impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa null and void. Hii ina maana gani watazamaji wangu? Ina maana ya kwamba kuondolewa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais wa William Samoei Ruto ndani ya serikali ya Kenya Kwanza haikufuata zile taratibu ambazo zingefaa kufuatwa. Kuna maswali ambayo hawa majaji wanaendelea kujiuliza sasa hivi, hasa baada ya baadhi ya viongozi wakubwa pale ndani ya bunge la kitaifa kama vile Moses Masika Wetangula pamoja na naibu wake ama deputy speaker hapa nchini Kenya Gladys Boss Shollei, ambao walionekana kuzungumza matamshi wakichochea impeachment ya Rigathi Gachagua. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata ama kuzipokea kutoka kule Milimani Law Courts, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, tangu hii impeachment kesi ianze kusikilizwa masaa machache iliyopita mpaka mahali imefikia sasa hivi, tunaweza kusema ya kwamba ni habari njema kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu vile ambavyo maamuzi yanaendelea kutolewa sasa hivi yanaonekana kabisa Rigathi Gachagua aliondolewa kwa njia ambazo hazikuwa zinafaa kabisa. Je, wabunge wakimuimpeach walifuata zile taratibu ambazo zinafuata mpaka pale kwenye bunge la seneti walifuata taratibu ambazo zinafuata? Je, Rigathi Gachagua alipatiwa enough time ya wananchi kutoa maoni yao ama ilikuwa tu inafanywa juujuu? Kwa sababu kama mnakumbuka vizuri watazamaji wangu, pale mwaka wa 2024 ile public participation ilifanywa kwa muda mfupi sana, na hata kuna maeneo ambayo public participation haikufika kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Na hawa majaji watazamaji wangu wanasema ya kwamba impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa imechangiwa sana na tofauti za kisiasa, bali sio utendakazi wa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo watazamaji wangu, siku ya leo Rigathi Gachagua huenda akakuwa anashangilia baada ya mwaka mmoja na nusu akisikiliza kesi kuhusiana na impeachment yake. Sasa siku ya leo mahakama ndio itaondoa haya mashtaka yote, ndio itapeana uamuzi wa mwisho, na tunatumai ya kwamba ni uamuzi ambao utakuwa unamfurahisha Rigathi Gachagua, kwa sababu mpaka mahali imefikia sasa hivi mambo ambayo yalifanyika wakati na baada ya impeachment ya Rigathi Gachagua yaoneshana kabisa hata naibu wa rais wa sasa hivi Mheshimiwa Kithure Kindiki nafasi yake anaishikilia kinyume na taratibu ambazo zingestahili kufuatwa ndiposa yeye aweze kuchaguliwa kama naibu wa rais. Lakini unaona hii mahakama ambayo inatoa maamuzi siku ya leo, kumbuka ndio hiyo hiyo mahakama ambayo ilikubali kuapishwa kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Kwa kweli watazamaji wangu, mahakama ilifanya kazi yake, na sasa tunataka kujua siku ya leo, je, uamuzi ambao utakuwa unatolewa ni wa kuendelea kumpatia huyu Rigathi Gachagua aendelee kufanya kazi na serikali, aendelee kugombania kitu chochote cha kisiasa, ama atakuwa amezuiliwa kabisa? Kwa sababu kulingana na katiba yetu, watazamaji wangu, kiongozi akikuwa impeached inamaanisha kwamba hawezi ruhusiwa kushiriki kwenye kinyang'anyiro chochote kile cha kiti cha kisiasa hapa nchini Kenya. Na sasa leo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua hatakuwa anajua hatima yake kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu nikupeleke tena pale kwenye Milimani Law Courts ama kwenye mahakama ya Milimani kule jijini Nairobi, ambapo majaji wanaendelea kusoma ile ripoti ya mwisho ama uamuzi wa mwisho kuhusiana na hii impeachment ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla sijakupeleka pale Milimani Law Courts, na wakukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Statutory framework governing impeachment proceedings and the collection of signatures for impeachment motions, thereby rendering the process legally deficient and constitutionally uncertain. Mr. Omoke then sought the following orders. A. A declaration that the impeachment motion moved by the third respondent does not meet the threshold set out in Article 145 as read with Article 150 of the Constitution. B. A declaration that the impeachment of Geoffrey Rigathi Gachagua Was unconstitutional. C, a declaration that the Speaker and Deputy Speaker of the National Assembly were biased and ought to have disqualified themselves from the impeachment process. D, a declaration that the impeachment motion violated the interested parties' rights under Article 32, 33, 38, 47, 48, 50, 73, and 75 of the Constitution of Kenya 2010. E, a declaration that the impeachment motion against the interested party was tabled in a manner that violates Article 110, 94, and 118 of the Constitution, as no public participation was conducted by Honorable Mutuse Eckomas Mwengi and by the members who appended their signatures prior to moving the impeachment motion in the National Assembly. F, a declaration that the impeachment motion, which was a result of a dispute in the United Democratic Alliance Party, was tabled before the National Assembly without exhaustion of internal remedies, contrary to the exhaustion doctrine and Article 159 of the Constitution of Kenya. G, a declaration that in the absence of an enabling legislation operationalizing the provisions of Article 150 of the Constitution of Kenya, there is no legislative and administrative framework within which the impeachment of the DP was anchored. And H, that each party bears its own costs. In his submissions, Mr. Omoke focused on two
Watazamaji, wazungu wanasema ya kwamba justice delayed is not justice denied. Huenda hii kesi ya Rigathi Gachagua imejikokota, imechukua miaka ndiposa uamuzi wa mwisho uweze kufanywa, lakini siku ya leo watazamaji wangu wa Kenya watakuwa wanajua hatima ya hii kesi. Nakwambia kama kuna jambo ambalo linafuatiliwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye runinga, ni kuhusiana na hii impeachment ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kila Mkenya anataka kujua, kwa sababu kama kuna kiongozi naye amekuja kuwa maarufu, kiongozi ambaye amekuja kutengeneza chama chake na kikakuwa maarufu chini ya muda mfupi ni huyu former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa sijui Kindiki na William Samoei Ruto atafanya vipi endapo mahakama itatoa maamuzi ikiegemea kwenye upande wa Rigathi Gachagua siku ya leo, kwa sababu kwanza pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa kikwazo kwa utawala wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, sio mwingine bali ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yule Rigathi Gachagua alifikiria kwamba kwa kumuondoa watakuwa wamemaliza kisiasa. Walidhani ya kwamba kwa kumuondoa hatopata tena nafasi ya kugombania kiti cha kisiasa. Ndio huyo Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, pale ground anaendelea kufanya ikuwe vigumu kwa William Samoei Ruto. Wabunge ambao walifanya impeachment ya Rigathi Gachagua hata na wao wanajua mambo kwa ground sasa hivi ni one term. William Samoei Ruto laiti angelijua, watazamaji wangu, angedhubutu kumwimpeach naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu anayaona madhara ya kumwimpeach Rigathi Gachagua. Eneo kama la Mlima Kenya ambalo lilisimama na yeye na kumpatia zaidi ya asilimia 40 ya zile kura ambazo aliweza kushinda nazo pale mwaka wa 2022, ni aibu kuona sasa hivi halimtaki, linamkataa. Akijaribu kuingia pale ground anakuwa heckled, viongozi wake wanaambiwa one term, yeye mwenyewe anaambiwa Ruto must go. Sasa ni njia gani ama ni mbinu gani ambayo kweli William Samoei Ruto ataitumia ili aweze kupenya na kuingia hii Mlima Kenya? Kwa sababu uwepo wa Rigathi Gachagua pale, watazamaji wangu, unazidi kuwa vigumu kumruhusu William Samoei Ruto kurudi ile Mlima Kenya. Hata wananchi wenyewe wanajionea, watu wa Mlima Kenya wanaona tulisalitiwa na William Samoei Ruto. Ni kama alikuwa anataka kututumia sisi aingie uongozini, na baada ya kuingia akaona sisi hatuna maana tena. Unaona vile ambavyo Rigathi Gachagua alikosana mpaka na familia ya Kenyatta, alikosana na viongozi wengine kule Mlima Kenya. Hiyo yote akimtetea William Samoei Ruto ambaye alikuja kumng'atua mamlakani. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na tunaendelea kusubiri maamuzi ya mwisho. Tunatumai kwamba by saa 12 hivi tutakuwa tumejua kuhusiana na hii impeachment case ya Rigathi Gachagua ambayo kwa kweli imechukua muda mrefu. Wakienda tu mahakamani inaahirishwa, wakienda mahakamani inaahirishwa. Sasa hatujui kama leo uamuzi utakuwa ni wa mwisho ama kutakuwa kunaahirishwa tena mpaka siku nyingine ambapo Rigathi Gachagua ndio atakuwa atajua hatima ya impeachment case ambayo amekuwa akifuatilia kule mahakamani. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, kuhusiana na uamuzi ambao tunautarajia siku ya leo, kulingana na vile ambavyo umekuwa ukifuatilia vile ambavyo majaji wanasoma mashtaka ya Rigathi Gachagua, vile ambavyo naye serikali ilikosea, na sasa kikubwa zaidi ni ukweli ambao uko ndani ya katiba. Unaona kweli Rigathi Gachagua huenda akaponea siku ya leo, ama impeachment yake itaweza kusahihishwa na mahakama waseme ya kwamba ilikuwa sawa yeye kufanyiwa impeachment. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.